Katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mnyama anarejea kileleni, lakini pia Dodoma Jiji anakufa kwa tabu kweli kweli. Tuko na mbukuzi Hamisi KABWE, tuzungumze mchezo ameonaje kitathmini, lakini yeye ni Manchester United na muone yuko na jezi ya Arsenal. Vipi hapa kaka, sijakuelewa elewa hapo.
Kweli kabisa. Arsenal ni mabingwa wa EPL na leo ni siku yao.
Naam.
Tumeamua kuwasupport kiukweli. Arsenal wanastahili kuwa mabingwa wa EPL. Kwa hiyo nimeona ngoja nivae jezi yao, na mimi nina kila jezi ya kila timu kubwa pale England. Ya, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira of course. Naipenda Manchester United lakini mimi ni mtu wa mpira. Kwa hiyo nimevaa kwa sababu ya ku appreciate kile ambacho walichokifanya kwa msimu mzima. Wanastahili hongera kiukweli. Arsenal ya wamepambana sana, mwisho wa siku ni mabingwa wa EPL. Na mimi naipenda sana ligi kuu ya England.
Sawa sawa. Kama bwana, tumeshuhudia moja ya mechi ngumu kweli kweli leo katika dimba la KMC.
Safi sana.
Nataka kufahamu kutoka kwako, umeutazamaje mchezo kiufundi zaidi lakini pia kimbinu?
Kwanza kabisa mimi nimeenjoy. Katika siku ambazo nimeenjoy kuangalia ligi kuu Tanzania bara ni leo, na mechi nyingi ambazo zinazowakutanisha Simba na Dodoma Jiji kiukweli zimekuwa bora sana, zimekuwa zina hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Na enjoy sana. Mimi sipendi mechi mpeche mpeche. Mimi sipendi mechi ambazo unaangalia mpaka unasinzia au unaangalia unajua muda wowote saa yote mtu fulani atashinda. Si mla vizuri. Mimi sio muumini wa mechi hizo. Mimi napenda kama unashinda basi uumize kichwa kweli. Kama unaona kama ilivyokuwa leo Simba Sports Club, kuna muda pressure ilikuwa kubwa sana, walitengeneza nafasi nyingi sana, wakawa wanakosa magoli, wanahangaika. Unaona Elie Mpanzu Kibisawala anahangaika kutafuta magoli, huku Libasegea anapapatuka papatuka, Anicet Oura mara Chama na nini, lakini nidhamu, utulivu, kujituma, hususan golikipa Daniel Mgore. Unajua kuna muda mpaka mashabiki wa Simba walipaniki, wakaamini kwamba taulo lililokaa pale golini ndio linaweza likawa linasababisha wasiweze kupata goli. Simula vizuri, kumbe ilikuwa ni performance bora kabisa ya Daniel Mgore. Alikuwa na performance nzuri sana sana kabisa. Simula vizuri. Kwa hiyo nimeenjoy, mimi binafsi nimeenjoy na nimpongeze mwalimu Amani Josia. Ni moja kati ya makocha ambao wameitengeneza vizuri sana Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wana alama 33. Walikuwa wanatafuta alama 36 ili kuwasogelea JKT Tanzania ambao wamesare hii leo. Walikuwa wanawatafuta TRA ambao wamefungwa na Fountain Gate hii leo na kuwasogelea pia Singida Black Stars ambao walifungwa na Young Africans mechi iliyopita. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kusogea ili kuhakikisha kwamba wanaipambania nafasi ya 4. Simula vizuri. Na ukiangalia kwenye eneo la timu waliokuwa nayo kiukweli wana uwezo wa kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri. Hapa katikati wamekuwa wakiwafunga sana hao wengine wenye level ya kati, wenzao ambao wanafanana fanana kidogo uwezo. So Amani Josia ametengeneza timu ambayo kiukweli imekuwa imara sana. Lakini kitu cha pili ambacho alichonifurahisha ni kwamba ametengeneza timu ambayo haifungamani na upande wowote hivi sasa. Yaani timu ambayo ikicheza na Simba inatoa game ngumu, ikicheza na Yanga inatoa game ngumu.
Natoa game ngumu.
Sijui umeelewa vizuri.
Sawa sawa.
Mimi ni muumini wa timu hizo. Sikufichi, nakwambia kabisa ukweli.
Sawa sawa.
Sipendi timu inaenda tu inapata matokeo kirahisi. Sasa kuna haja gani ya kuwa na ligi? Yaani ligi gani hiyo inakuwa hivyo? Yaani timu zinakuwa ni mpeche mpeche. Si umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kitu pekee ambacho alichofanikiwa leo mwalimu Amani Josia kwanza ni kuwaheshimu Simba. Aliwaheshimu Simba. Muda mwingi kama ulikuwa unaona alijaza watu wengi sana kwenye eneo la box lake.
Naam.
Ukiacha performance ya Daniel Mgore, Andy Bikoko ni moja kati ya mabeki ambao wana commitment kubwa sana na nidhamu ya hali ya juu. Lakini alikuwa Gadiel Michael upande wa kushoto Kamagi, simula vizuri. Lakini kama haitoshi kwenye eneo la kiungo unakutana na mtu kama Mwana Kibuta, Nelson Munganga pamoja na Salmin Idi Hoza. Hii combination imeclick kwa kiasi kikubwa sana. Bato ilikuwa ni kubwa sana, na ukiangalia hawa wote wana instincts za ukabaji. Yani ni aina ya viungo ambao huwa sio restless, yani ni viungo wavivu, wanafika sana kwenye matukio. Kwa hiyo iliwabidi Simba wafanye kazi ya ziada, pili watumie nafasi ili kuweza kutuliza hiyo pressure waliokuwa nayo. Lakini unaona walikuwa wanafika kwenye matukio kwa wakati, wakina Mwana Kibuta, wakina Nelson Munganga, wakina Adi Bikoko, alafu wakisaidiwa na golikipa wao Daniel Mgore, wamewapa wakati mgumu sana Simba Sports Club. Sio mla vizuri. Nidhamu ya uzuiaji, unaona walikuwa wanajaza watu wengi kwenye eneo la box lao wakiwa wanaacha mianya midogo sana. Lakini kingine ambacho kilichochangia pia ni ufanisi wa Simba Sports Club kwenye eneo la ushambuliaji, haswa Elie Mpanzu Kibisawala ambaye hakuwa katika kiwango kizuri sana. Sio kwamba Simba walikuwa wanatengeneza nafasi, walikuwa wanatengeneza nafasi, lakini namna gani ya kuweza kuzitumia hicho nacho kilikuwa ni kitendawili kingine, ukiacha sanaa ya uzuiaji ambayo walionyesha Dodoma Jiji. Kitu pekee ambacho kilichoangusha Dodoma Jiji ni kutoka kwenye phase ya pili kwenye eneo la katikati mwa uwanja kwenda kwenye phase ya mwisho, phase ya tatu kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri pale kidogo kulikuwa hakuna muunganiko mzuri, yani hakuna kiungo fundi ambaye anaweza kaunganisha kati ya kiungo cha chini na eneo la ushambuliaji. Juu alikuwa na Edgar William ambaye mpaka hivi sasa na goals 9-8, sio vizuri, alafu Idi Kipagwile pamoja na Kayanda kwenye eneo la ushambuliaji. Sijui kwa nini leo kuanza na Waziri Junior, lakini naamini tofauti na Kayanda angeanza na Waziri Junior angeweza kutoa kitu bora zaidi, kwa sababu kuna muda walikuwa wanacheza counter attack, lakini bado ufanisi wao ulikuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ni eneo ambalo liliwaangusha kwa kiasi kikubwa sana, licha kwamba walikuwa wanazuia vizuri, walicheza kwa nidhamu, walicheza kwa kujituma sana, kuwapa game ngumu Simba. Kwangu mimi nafikiri eneo lililowafelisha Dodoma Jiji ni eneo la ushambuliaji. Bado hawakuwa na ufanisi mkubwa sana pindi wanapotengeneza mashambulizi yao na kuuliza maswali magumu kwenye lango la Simba Sports Club. Lakini all in all ilikuwa ni bonge moja la mechi. Mechi ambayo timu moja inatoa upinzani na unaona timu nyingine inahangaika kutafuta matokeo kwa sababu ya mbio za ubingwa ambazo hivi sasa zipo. So kwangu mimi nafikiri tunahitaji mechi hizi sana. Huo ndio uhalisia.
Sawa, maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Simba na Young Africans, huyu akifanya hiki huyu anakosoa. Penati ya mnyama Simba, nimeona kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Vipi, ni halali?
Yes, ni halali na kelele haziwezi kukosekana kwa sababu nchi imegawanyika pande mbili, huku Simba huku Yanga. Si mna vizuri. Wewe ukisema hichi ni halali, watu wa Yanga wanakuambia hapana. Si mna vizuri eh? Sio halali, wewe unatumika upande huu, sijui ni nini, lakini penalti ilikuwa ni halali. Mpira alikuwa na umiliki Elie Mpanzu Kibisawala, kaingia nao kwenye boksi. Akamtambuka, wakati anamtambuka Daniel Mgore, Daniel Mgore badala ya kwenda kufuata kucheza mpira kaenda kucheza mwili wa mtu. Si mna vizuri eh? Kwa hiyo ilikuwa ni careless. That is clear foul. Si mna vizuri, ambayo kiuhalisia, yeah, of course, ambayo kiuhalisia hakugusa mpira, hakucheza mpira, aenda kumgusa mtu.
Clear foul.
Umeona alitoka kwenye goli lake. Unajua bora Mpanzu angeenda kumfuata, lakini alitoka. Maana ya kutoka alikuwa anatakiwa afanye vitu hivi viwili: kucheza mpira, si mna vizuri, ama kutokumcheza mtu. Yeye hakucheza mpira, badala yake alienda kumcheza mtu ambaye alikuwa anafaidika na mpira. Obvious ilikuwa ni clear penalty, ilikuwa ni clear foul na Simba Sports Club akapata penalty.
No.
Hapo kuna shida. Binafsi wangu mimi hakuna shida yoyote. Mwamuzi Ali Mnyupe alikuwa sahihi kabisa kwenye penalty ile.
Hakuna shida kabisa.
Hakuna shida, penalty ilikuwa ni halali. Penalty ilikuwa ni halali. Sasa unaenda kuniuliza tukio la pili ambalo Mwamba wa Lusaka Chama alipiga penalty akakosa.
Yeah. Akakosa.
Simula vizuri. Mwamba wa Lusaka alipiga penalty akakosa, afu Elie Mpanzu Kibisawala akakutana na rebound akafunga goli. Simula vizuri.
Yeah.
Yes. Kwangu mimi halikupaswa kusimama goli, ila penalty ilipaswa kurudiwa. Simula vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya ile penalty kupigwa, wachezaji wa Dodoma Jiji na wa Simba, ukiangalia ile video, walianza kuingia kwenye box.
Kwa maana ipi?
Yaani watu wanasema oh, Elie Mpanzu alianza kuingia kwenye box. No, wachezaji wote wa Simba na wa Dodoma Jiji walianza kuingia kwenye box kabla ya mpigaji. Sasa pale mwamuzi wa pembeni na yule mwamuzi wa kati, lile lilikuwa ni kosa. Simula vizuri.
Kwa maana
Hawakuwa makini kuangalia. Unajua na pia walikuwa unajua lazima walikuwa kidogo walishindwa kuwa na umakini kwa sababu walikuwa wanamfikiria zaidi golikipa. Simula vizuri, walikuwa wanamwangalia zaidi golikipa atatoka kwenye mstari au vipi. Sasa wote wakajikuta wanaangalia kitu kimoja badala ya kudili na vitu tofauti. Kwa hiyo pale umakini ulifanya nini? Uliondoka kwa mwamuzi wa pembeni na mwamuzi wa kati. Umakini uliondoka kuangalia hawa ambao wanatoka huko kwenye box kuingia ndani. Sio vizuri. Kwa hiyo ile halikupaswa kusimama kwa goli na penalti ilipaswa kurudiwa. Ndio sheria inavyosema hivyo, kwa sababu wale waliingia. Na kama mwamuzi angekuwa anawaangalia wale kabla ya penalti kupigwa, angewazuia wasifanye nini?
Basi.
Wasiingie, lakini hakuwazuia, hakuwaangalia na wala hakuwazuia. Kwa hiyo hakuwa makini kuangalia wale wanafanya nini, wanaingia.
Kwa hiyo mwisho wa siku goli lazima lisimame, kwa sababu sio kosa la mpigaji wala sio kosa la mfungaji, ni kosa la nani? La mwamuzi ambaye hakuwa makini kuangalia wanafanya nini wanaoingia. Si mnaona vizuri? Na kibaya zaidi, unaweza kumpa benefit of doubt, hakukuwa na VAR. Si mnaona vizuri? Kwa hiyo uhalisia ni kwamba goli ni halali walilofunga Simba kwa sababu mwamuzi hakuwa makini, kwa sababu hakuangalia. Lakini kama mwamuzi angeangalia, alipaswa kuwazuia wasiingie kwenye penalty box. Si mnaona vizuri? Na kama wangeingia kwenye penalty box kabla ya penalty kupigwa, alipaswa azuie penalty isipigwe ili wale wafanye nini? Wasimame. Na kama ingekuwa VAR ipo, penalty ilipaswa kurudiwa kwa sababu wachezaji wa Simba na wa Dodoma Jiji wote walifanya nini? Waliingia kwenye nini? Kwenye box kabla ya penalty kufanya nini? Kupigwa. Na hili tukio sio la kwanza kwenye ligi yetu. Marefa wengi kama umewafuatilia wa ligi yetu, ukirejea mechi ya Namungo na Azam, nakumbuka ile mechi matukio mawili yote. Umeelewa vizuri? Mimi bahati nzuri na posti sana. Lakini tukio likiwakutanisha, likiwa linahusianisha Simba na Yanga, huwa linabeba sana mjadala mkubwa kwa sababu za kishabiki, kwa sababu wao wanataka huyu apoteze na wao wanataka ucomment upande ambao wao unaweza ukawapa matumaini, sijui bila vizuri.
Matumaini.
Kwa hiyo mwisho wa siku usipo comment kile ambacho wao wanakitaka, wao wanakuona wewe nini ni mbaya. Lakini yale matukio yanatokea kwenye ligi yetu na waamuzi kwenye hayo matukio wako yani hawako makini kabisa, wanakoseaga sana sana. Hata matukio kutoka kwenye mstari wa nani, golikipa kutoka kwenye mstari ule wa goli ule, wanatoka sana magolikipa kwenye mstari ule, sio vizuri, wanakosea sana.
Okay.
Ni vitu ambavyo havifuatiliwi kwa sababu ni mechi zingine, ila kwa sababu ingekuwa ni mechi ambazo zinahusu Simba na Yanga, mfano kama hivi ikitokea, ndio nafikiri sasa watu watakuwa makini baada ya matukio kufanya nini kutokea.
Ingekuwa ni Simba na Yanga.
Kwa mimi nafikiri lile lilikuwa ni kosa la mwamuzi wa pembeni na mwamuzi wakati kutokuwa makini kuangalia wale wachezaji wanaingia kwenye box, lakini uhalisia ni kwamba penalti ilikuwa ni halali na Simba walistahili kupata kile walichokipata.
Elie Mpanzu anaibuka kuwa man of the match. Chama amekuwa mara tano mfululizo.
Yes.
Leo Mpanzu anakuwa man of the match. Alistahili kwa performance ambayo ameonyesha?
Binafsi mimi hapana. Mimi man of the match kwangu alikuwa ni Neo Maema.
Ndio maana.
Ya Neo Maema alikuwa na game bora sana kama watu waliangalia. Alikuwa na linki kile kiungo cha chini na eneo la ushambuliaji vizuri sana. Pasi alizokuwa anapiga za kuvunja mistari na pasi alizokuwa anapiga za hatari zilikuwa ni nyingi zaidi. Simula vizuri eh?
Sawa sawa.
Ni ufanisi ulikosekana tu kwa Elie Mpanzu na baadhi ya wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kama wangekuwa clinical enough kwa namna ambavyo walivyokuwa wanacheza leo, Neo Maema, man of the match my brother, performance bora sana kwa Neo Maema, na nafikiri kadiri ya muda unavyozidi kwenda anawapa wakati mgumu sana viongozi wa Simba. Ni nini ambacho unaweza akakichagua? Kumwacha aondoke, kwa sababu tetesi zinasema ya kwamba anatakiwa na Kaizer Chiefs, sio vizuri eh? Ya pale pale kwa Afrika Kusini. Kumwacha aondoke ama wamuongeze mkataba, kwa sababu anaonekana kufanya vizuri sana, anacheza kama deep lying playmaker, sio vizuri eh? Mchezeshaji kuanzia chini kule. Combination yake na Yusuf Kagoma was very fantastic. Fantastic sana kiukweli. Amekuwa katika kiwango bora sana. Kwa kwangu mimi nafikiri Neo Maema alistahili kuwa man of the match siku ya leo.
KABWE, nilikuwa nikiuangalia mchezo, kuna wakati mnyama anamkamata Dodoma Jiji na kuna wakati Dodoma Jiji anamkamata mnyama Simba.
Yes.
Nini ambacho umekigundua kiufundi zaidi pale?
Kiufundi kwamba Dodoma Jiji walikuwa wanautaka mchezo. Na kiufundi zaidi ni kwamba Dodoma Jiji kwenye eneo la wachezaji waliokuwa nao, wana wachezaji wengi ambao technical ability yao ni kubwa na tactical awareness yao ni kubwa. Yaani ule uwezo wa kimbinu na uwezo wa kiufundi, wachezaji wa Dodoma Jiji wengi wana uwezo. Si mnaona vizuri eh? Kwa hiyo hata mwalimu pia na benchi la ufundi. Kingine ambacho nilichokimaza, benchi la ufundi la Dodoma Jiji ni zuri. Si mnaona vizuri?
Sawa sawa.
Kitu pekee ambacho mimi nilikihitaji kwenye hii mechi, na niwape ujumbe mashabiki wa Simba, niwape tu ujumbe, niwaambie ukweli.
Naam.
Hakuna mechi bora. Hakuna mechi bora na nzuri kama mechi hizi za Dodoma Jiji. Hawapaswi kulaumu kabisa kwamba eti wanakamiwa sijui na nini, si mnaona vizuri? Hakuna mechi nzuri zinazowajenga kiufundi kama mechi za aina hii ya Dodoma Jiji. Ni bora wapate mechi nyingi ngumu, ni bora wapate mechi ambazo hazilainishwi na grisi, si mnaona vizuri eh? Na waamuzi wanapaswa kuwa fair, na ndio maana nikaomba TAKUKURU waingilie kati, si mnaona vizuri eh?
Hizi mechi za mwisho wachunguze kwelikweli, wapate mechi ngumu kwa ajili ya kuwaimarisha kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Niwaambie ukweli, klabu bingwa barani Afrika huwezi kupata mechi mchekea. It's not easy. Sio vizuri? Kwa hiyo lazima wachezaji wako waulizwe maswali magumu kwenye ligi. Ukiwa bingwa wa kubumbabumba, bingwa rahisi rahisi tu, bingwa mpeche mpeche, bingwa ambaye ukikutana na baadhi ya mechi it's easy wewe kushinda. Sio vizuri? Ukienda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika unajidanganywa kichwa boksi, ukienda kule matokeo yake ndio unaishia kwenye hatua za awali ama hatua za makundi, mwisho wa siku sasa inakuwa ni aibu kwa taifa. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, kama kuna mechi ambazo wanapaswa kuzifurahia na zinawajenga wachezaji wao na zinawajenga kiufundi, basi ni mechi hizi za aina ya Dodoma Jiji na mechi nyingine ngumu waombe zije, kwa sababu zinawaimarisha vizuri zaidi kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Wataenda kushindana kule, unaenda kushindana na kina Mamelodi Sundowns, unaenda kushindana na kina FAR Rabat, kule unaenda kushindana sijui na kina Berkane, uendi kushindana na timu kama sijui Dodoma Jiji, Mashujaa. Sasa hawa hao Dodoma Jiji, Mashujaa, badala ndo wakupe game ngumu, badala wakupe game ambazo zinaweza zikakujenga wewe kiufundi zaidi na kukuimarisha, bado pia hizo game za kina Dodoma Jiji unataka zilainishwe ziwe rahisi rahisi. Hao unaweza ukaenda kufight kushindana na kina Mamelodi Sundowns, wakati wenzako wanakuzidi kuanzia bajeti ya fedha, wananunua wachezaji wengi bora, wanakuzidi kila kitu kuanzia kwenye uwekezaji, na ligi zao zinatoa ushindani. Yaani unakuta Mamelodi Sundowns yakutana na timu za kwao zinampa ushindani, Al Ahly wanampa ushindani, si mnaona vizuri? Na bado wanaingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji kwa fedha nyingi zaidi kukuzidi wewe. Alafu wewe unataka upate mechi mchekea mchekea, mechi mpeche mpeche. Hao unaweza ukaenda kushindana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hawapaswi kulia, hawapaswi kulalamika kwamba oh, mechi sijui ni ngumu, sijui nini. Hawapaswi hivyo. Wanapaswa kutatua mitego ambayo wanategewa hivi sasa. Kama ni mechi ni ngumu kiufundi, mwalimu Amani Josia ametengeneza mpango mkakati wake, inabidi wachezaji kweli wa fight kuweza kufungua mpango mkakati wa Dodoma Jiji. Kwa sababu kama Dodoma Jiji anaweza kukuzuia na ukashindwa kupata matokeo mazuri, vipi kuhusiana na wakina Mamelodi? Vipi kuhusiana na wakina FAR Rabat? Vipi kuhusiana na wale mabingwa wa nchi zingine ambao ukiangalia level yao inaweza ikawa inawazidi hawa wengine? Kwa ujumbe wangu kwa mashabiki wa Simba ni huo kwamba wanapaswa kukubali ushindani wa kweli, na hata viongozi wao hawapaswi kulainisha mechi kwa ajili ya kufight na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na TAKUKURU pia, ili kuzisaidia klabu zetu ili ziweze kupata ushindani wa kweli na ziweze kushindana kimataifa vizuri, wanapaswa kuingilia kati. Kama kuna mazingira yote ambayo hayako fair, wanapaswa kuzima ili tupate ushindani wa kweli. So kwangu mimi leo mechi ilikuwa nzuri sana. Hizo yani kuna timu zingine mimi sizikubali kabisa. Mimi timu zangu ambazo nazikubali Dodoma Jiji sasa hivi, TRA, JKT Tanzania, simula vizuri eh? JKT Tanzania, Fountain Gate na wenyewe sijawahi kuona wakifungamana upande wote, Mtibwa Sugar, Azam FC, umeona eh?
Azam.
Ya zipo, umeona eh? Prisons, sijui Mbeya City, wengi naona hawajawahi kushindana na hawajawahi kuna ndi kuwa upande wowote, lakini pia wanapaswa kuwa makini kwenye issue za betting na nini, tupate ligi strong, tumpate bingwa strong ambaye ataenda kufanya nini, kushindana. Eh bana, salute sana Simba na Dodoma Jiji, leo mmetupa bonge moja la game. Ndio mechi yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania bara inapaswa kuwa hivi.
Tumalize na hili, Dodoma Jiji yuko nafasi ya 8. The way alivyocheza na Simba alistahili kuwa hapa.
Yes, kwa timu ambazo ziko juu yake alistahili kuwa hapo. Kwa timu yes, kwa sababu kuna wengine ambao wanatoa performance bora.
Licha ya performance bora ambayo
TRA, JKT,
yeah. Kweli.
si ndio maana yake? Ndio wako juu yake ujue.
Wako juu ya Singida, Pamba.
Singida, Singida sio sana. Pamba msimu huu amekuwa na timu bora kweli kweli. Tena wengine Pamba wamekuwa na timu bora kweli kweli.
Kuna ushindani kama unaanza kuja sasa.
Yes, na ndio tunautaka sisi, yani kuna ushindani, unaona kabisa kuna baadhi ya timu zinatoa ushindani. Ndio tunataka sisi, yani sio unashinda tu mpeche mpeche ili iweje? Yani ndio tunaona, mimi nataka hivi, una struggle, unahangaika, yani si unaona vizuri. That is football. Si unaona vizuri?
Sawa sawa.
Yani mimi katika kitu ambacho kinanikera kwenye ligi ni kushinda mpeche mpeche. Kwa mfano leo simuona, sio lazima wameshinda, lakini shughuli wameiona eh.
Kuna video ina trend, kuna video ina trend mpaka Chama yuko anachechemea, yani game ilikuwa imeshika, game tafu. Si unaona vizuri? Sio anashinda game tu from nowhere easy. Hapana. Umeona, kwa sababu kuna timu, kwa mfano tutoe mfano kama timu kama Singida. Singida iko nafasi 4 za juu. Si unaona vizuri? Tuli expect moja kati ya game ambazo zinaweza zikawa ngumu sana kwenye ligi yetu ni pamoja na game ambazo Singida anacheza. Si unaona vizuri? Lakini fuatilia game nyingi za Singida. Sijui unaona vizuri? Kwa kwangu mimi kiukweli kuna baadhi ya timu zimenitoka kabisa kwenye nafsi yangu kwa sababu hawatufanyi to feel ile ladha ya ligi kuu Tanzania bara. Ila kuna baadhi ya timu zinatufanya to feel ligi kuu Tanzania bara. Mojawapo ni Dodoma Jiji. The way anavyotoa ushindani kwenye hizi timu. Kwa nini Simba na Yanga wapate mechi mchekea? Ili iweje? How? Lazima wapate game tough kuwaimarisha kwa sababu hao ni wawakilishi wetu kimataifa wanaenda. Sasa wakipata game rahisi rahisi hapa si wanaenda kututia aibu kule. Kwangu mimi siwezi kukubaliana na hilo swala.
Shukrani sana bwana KABWE.
Asante sana ndugu yangu.